Helikopta, nini maana ya Yanga? Umeona kombe letu limeletwa na helikopta na lile kombe ni jipya kabisa. For the first season, I'm saying my team has nailed it. For the first season, I'm saying Aziz Ki has nailed it. For sure, this is more than marvelous. This is more than amazing. That's why I said that the best club here in Africa when I'm talking about Yanga is the first one because we are the ones who removed the Mamelodi, but our goal was not agreed. So what I can say, we are the best club in Africa.
Sawa Lina, msimu huu mmemaliza na furaha misimu mitatu sasa mfululizo. Tuambieni, hii furaha mna uhakika mnaiona itaendelea msimu ujao?
Yes, ninachokwambia, first the management of Yanga is well settled. Management ikiwa well settled, kwa vyovyote huwezi kuineglect, huwezi kuishekisheki. Tungekuwa tujasettle kule juu, tusingepata tungesema msimu ujao kama wanavyosema misimu minne tu inawatosha kwa kuchukua nini ubingwa. Lakini kwa kuwa management ya juu, tuna kiongozi wetu mkubwa ambaye ni Engineer Hersi na ana haiki kubwa. Kwa hiyo lazima kwa vyovyote vile hiki kilichokuwa hapa msimu huu kinachokuja ni tishio zaidi hapa. It will be 100, 1,000 more than this.
Sawa, mchezo hata ni fainali ya shirikisho la TFF ama CRDB Bank Federation Cup. Tuambieni mmejiandaa vipi kumenyana na Azam FC?
Azam FC ni watoto wadogo, watoto wadogo sana. Ule unajua kwenye football kuna kufungwa, kuna kupata matokeo. Last season walitufunga. That's why ukaona the scoreboard was two, sijui two draw. Hata sikumbuki walitufunga ngapi.
Tatu.
Sio tatu.
Mbili.
Ni mbili. Lakini ukijua football ni nini, unajua kuna kufungwa, kuna kushinda. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuruhusu hichi kitu kitukute kule Zanzibar, tupo ugenini. Hatuwezi kupeleka aibu ugenini. Bora ingekuwa hapa Benjamin Mkapa, lakini tupo ugenini, lazima tuwapelekee watu furaha obvious.
Mmoja umesalia katika kutamatisha ligi kuu ya NBC. Azam FC ana Faisal Salum Abdallah, nyinyi mna Stephane Aziz Ki. Hii vita bado ngumu sana.
Bado ni ngumu kwa sababu gani? Hata leo nilipokuwa, yani sisi tulikuwa tunatamani afunge tupate magoli, lakini Aziz Ki afunge. Yani ndo kilichokuwa, yani ile goli la mwisho kama umelifuatilia tumeshangilia sana. Na kingine ninachotaka nikwambie, sisi hawa tunaenda kucheza nao Tanzania Prison, wangekuwa ni Mtibwa tungejifungisha kwa sababu ubingwa tumeshachukua. Tunataka nini sasa? We don't want anything. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo. Huyu lakini I'm telling you today, leo tumechukua ubingwa tarehe 25. Faisal akiwa mfungaji bora. Najiuzuru kushabikia Yanga.
Kweli na wewe.
Najiuzuru kushabikia Yanga.
Katupia mawili leo kwenye mchezo mmoja.
Yaani nakwambia nani? Faisal akiwa mfungaji bora, najiuzuru kushabikia Yanga. Mpo hapa, nipo live.
Mimi nitakukumbusha lini.
Utanikumbusha. Navua jezi natupa.
Mchezo huu ndio wa mwisho unaofuata.
I'm telling you.
Unakuwa Simba.
Nakuwa siwi Simba, I will be at the middle. Nitashabikia mpira lakini sitokuwa na timu.
Sawa, shukrani.